Hello everyone, karibuni kwenye channel yangu. Leo nawaleteni video za mastaa waliopendeza kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Hapo tunamuona Wema Sepetu na abaya lake kutoka kwa Nai. Kavalishwa na Nai, abaya lake zuri mpaka mimi nalitamani. Kuanzia rangi mpaka design, mnaona inavyoshine hapo mbele, hiyo rangi nzuri imempendeza na yeye kirangi chake iko basi katoka mashallah, na makeup iko on point kama mnavyoona. Kwa hiyo anayetaka abaya aende huko kwa Nai atalipata hilo abaya. Mnaona alivyokuwa zuri. Okay, tumwangalieni hapo Wema Sepetu. Okay, na hii video nyingine pia ni ya Wema Sepetu. Ramadhani ya mwanzo mwanzo hii kidogo alikuwa kachoka choka hapa. Hii ndio ilikuwa outfit yake aliyovaa, yuko na abaya lake la black na kilemba chake iko cha orange. Orange ambayo imepoa, orange ambayo haipigi makelele. Okay, this is Priscilla. Hapa alikuwa zake Saudi Arabia, alikuwa anasherehekea birthday yake, yuko yeye na mume wake, na hiyo ndo outfit yake alivyokuwa huko Saudi Arabia. Okay, na hii ndio outfit yake pia before hajafika huko. Ya, na kuna video yao tayari nishai post wakati wanasherehekea birthday yao huko Saudi Arabia. Kwa kama hujaiangalia, nenda kaiangalia kwenye page yangu hapa hapa, ingia utaikuta. Okay, that's the abaya ambayo kavaa, mnamuona na mume wake Jux alivyovaa kanzu na kilemba, wamependeza sana. Okay, next one we have Zuchu. Zuchu, that's the outfit. Wote wako kwenye vazi la abaya, sio wote lakini most of them wako wamevaa abaya na wamependeza sana, wamebadilika sana. Ukivaa modest unapendeza, especially ukiwa huvai mavazi ya mara kwa mara. Kwa ukivaa hivi mtu anabadilika kama sio yeye. Okay, hapa tuna Esma Platnumz na hiyo ndio outfit yake ya Ramadhani, na sio hiyo tu, ana abaya nyingi anauza, nendeni kwenye page yake mtaona. Hapo alikuwa anatangaza biashara yake, lakini maabaya mengi mazuri jamani, sikukuu inakuja hiyo, kwa hiyo fanyeni mwende mkapendeze. Okay, hapa tunaye Masha. Masha ndo katoka hivyo, very simple, yuko na tasbihi yake hapa. Unaweza kujua kama huyu ndo Masha Manyonyo? Huwezi. Okay, next one tunaye Halima, huyu anaitwa Miss Kopwe kama sikosei. Huyu ilikuwa ni Miss Tanzania na hii ndio ilikuwa birthday yake na hiyo ndio outfit yake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kapendeza sana mashallah. Okay, the next one tunaye hapa, huyu ni Tessy Chocolate, na hiyo ndiyo outfit yake, one of the outfits, kwa sababu kavaa mbalimbali hapa. Mimi nakuwekeni, kuna hii hapa na kuna hii hapa. Huyu Tessy kapendeza. Yeah, as you can see hapo, yani watu wako wamebadilika na mahijab zao na mitandio yao. Yani they all look modest, yani kama sio wenyewe. Okay, hapa tunaye Wolper. Wolper naye umeona hiyo alikuwa anafanya advertisement, lakini angalia angalia nguo za heshima zilivyompendeza, kabadilika. Okay, hapa tunaye Paulakajala katoka kwenda zake kula iftar na abaya lake hilo kama mnavyoona, na sio outfit hiyo tu, lakini ana outfit hii hapa nyingine, yuko yeye na mwanawe na mama yake. Okay, we have Nandy jamani, tuko kwa Ramadhani na tuko kwa Resma. Nandy kapendeza sana na nguo yake mwenyewe. Mnamuona kabadilika na yeye cover tabani yake hapo. Okay, this is Rushaina na hiyo ndio outfit yake. Kuna skendo inaendelea huku mtandaoni kwamba alikuwa anamsema Aziz Ki mume wa Hamisa. Anamsema shemeji yake, lakini inasemekana kwamba ni ya toka 2024, but it doesn't matter. Huwezi kumsema hivyo mume wa mwenzio, lakini kayataka mwenyewe. Okay, this is Nifa.
Na hii alienda zake kula iftar Ramadhani hii, na hiyo ndio outfit yake katika collection ya nguo anazouza, na hiyo moja hapo. Kwa hiyo kama umeipenda nenda kwenye shop yake, ziko nyingi sana, ana post kwenye page yake ukiingia. Tumsikilizeni hapa kidogo conversation yake na rafiki zake wakati ana have iftar.
Let me make my content first. Mi niko kwa ajili ya content.
Kitu cha kuweka savana. Hivi vitu vina too much sugar.
Fruits. Put fruits. Put cakes.
Hapa savana, savana.
Which side? This one.
Is this dessert or something?
Which one?
Okay, huyu ni Fahima. One of the outfits alotoka nayo huu mwezi wa Ramadhani akiwa outside ana have iftar, na yeye ni hiyo hapo, ni two pieces black, yuko na mtandio wake na hiyo purse yake kadogo kazuri kashunu. I'm talking about the purse, lakini yeye pia ni mashallah mzuri. Rangi moja mwili mzima. Okay, the next one hapa tuko naye Shilole Shishi Food. Kapendeza na hiyo ndo outfit yake ya huu mwezi wa Ramadhani. Kavaa nyingi sana. Kavaa kuna ya green, green kama green apple kavaa, kuna hii nyeupe, lakini hapa nimeonyesheni hii nyeupe. Muone alivyotokelezea na yeye Shishi. Watu wamebadilika, watu wamependeza, watu wameendana na mwezi. Ukiisha sasa, sijui tuombe Mungu aendelee. Lakini all in all they look good. Okay, again huyu ni Prissy. Kaamua huu mwezi, mnamuona mtoto katulia, kaamua atulie. Okay, this is Yami. Yami yuko zake ana drive. Hapa alikuwa anaelekea kwenye birthday ya Whozu. Hiyo ndo outfit yake na yeye huu mwezi wa Ramadhani. Wote wamependeza, baadhi tu ndo ambao wanaendelea na mienendo yao ya kawaida, lakini most of them wamechange ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Okay, we have Lamata huyu kwenye jua kali. Hapa pia alikuwa katika event huko, na hiyo ndo outfit yake, tumsikie kidogo hapa.
Naitwa Amina. Naitwa Amina Tamimu. Dada yao na Muto Tamimu, dada yao na Wizi Tamimu. Mimi naitwa Amina Tamimu, dada wa kwanza wa familia.
Mashallah.
Niko hapa. Asante, thank you.
Okay, this is official Nai, na hiyo ndiyo outfit yake. Ziko nyingi nyingi, kama nilivyosema, anauza abayas. Ile abaya ya Wema Sepetu pia unaona kama hii, ile ya Wema ile ilikuwa kama pink, rose pink. Hii ni kama cream fulani, rangi za kizungu, na mimi naenda kununua la Idi hapo kwake. Okay, hapa tuko naye Zailisa na mashaf yake hapo. Mwezi huu umewapenda watu jamani, watu wamechange. Yuko na dira lake hilo la chui chui, kabadilika na kapendeza. Ziko video zake nyingi, lakini hii is one of the best, mimi nimeipenda. Yeah, the way alivyojipresent mwenyewe. Okay, hapa tunaye the boss lady herself. One of the outfit aliyovaa huu mwezi wa Ramadhani ni hii. Hii ni latest outfit aliyovaa. Ziko nyingi na ziko nzuri zaidi, lakini nimeweka hii kwa sababu hii ndio latest. Umeona alivyofunga mtandio wake umekaa vizuri, akiwa na have a mirror selfie hapo kama mnavyoona wenyewe. Yeah, watu wameamua wabadilike na wamebadilika. No judgment. Utakuta watu wana comment, oh sijui nini nini. No, no judgment. Ni mtu mwenyewe na nafsi yake kaamua kuwa hivi, baadaye anakuwa hivi. Kwa hiyo no judgment jamani. Okay guys.
Anyways, kapendeza, unaona black na red lipstick ilivyoendana, so perfect. Okay, we have Hamisa Mobetto, one of the outfits ambazo anauza dukani kwake. Kwa hiyo karibuni sana mwende mkanunue. Okay, huyu sasa ni ex wa Haji Manara. Hapo anatuonesha mwenyewe, hiyo ndo outfit yake huu mwezi wa Ramadhani. Hiyo gari ni amezawadiwa, ndo anatuonesha hapo. Yeah, as you can see. Okay, sasa tumehamia kwa wanaume. Hawa ni baadhi ya wanaume kwenye huu mwezi wa Ramadhani ambao umetokelezea. Hapa tunaye Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. One of the outfit aliyovaa hiyo kanzu kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Tumsikilize kidogo hapa nasaha zake.
Mfungo mwema Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu ziswii, ziwe zina baraka, zikawe sababu za kutuingiza peponi, lakini pia zikatufungulie pale penye uzito, zikatujalie heri, mafanikio, neema, penye ugumu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwekee heri na baraka. Funga zetu hizi zikatusaidie, zikatuongeze upendo baina yetu sisi na familia zetu, watu tunafanya nao kazi, rafiki zetu, kafanya dunia ikazidi kuwa njema zaidi. So.
Okay, mmemsikia Diamond Platnumz bwana huyo akiwa anatutakia heri ya Ramadhan Karim na hiyo dua aliyoitoa yote hapo. Kwa tunachotakiwa sisi ni kuitikia amin. Okay guys, huyu mwingine tunaye. Okay, this is Juma Jux akiwa zake huko Saudi Arabia, ana celebrate birthday ya mke wake, na hiyo ndio outfit yake aliyovaa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Okay, hapa tunaye kaka yake na Diamond Platnumz, yuko zake mwenye kwenye kibajaji, sio anaelekea wapi, lakini hivyo ndo alivyovaa mwezi huu wa Ramadhani. Okay, na huyu ni Mbosso kama mnavyomuona hapo, video kaposti ni fupi sana hiyo. Haya, tuko na Marioo hapa, Omari, mume wa Paula, kama ni mume kama ni mchumba, haya, lakini ni Omari na yeye kapendeza.